Wewe unaweza kuona adui pengine ni yule ambaye kwamba amejitokeza kabisa, mtu amekasirika, amekutukana, amekukunjia ngumi, anataka kupigana na wewe, akwambia nitakuonesha hivi. Kweli ni adui, lakini adui mbaya zaidi ni huyo ambaye kwamba anakuja karibu, lakini kumbe moyo wake uko mbali na wewe. Anajua siri zako, anajua maisha yako, ajua familia yako, ajua. Na kuna watu wengine hali ya kusikitisha, yani yeye ulimi wake hana subra ya kubaki na mambo yake kama yeye mwenyewe akayahifadhi. Ana lazima azungumze. Akishakupata rafiki tu mwepesi kutoa habari zake zote. Information ni kitu cha hatari sana. Si kila mtu utampa siri zako au maisha yako au kazi yako, au si kila mtu. Lakini kuna watu wengine lilasafi shadid, hali ya kusikitisha, hawawezi kuvumilia. Sasa mnafiki anakuwa mzuri sana kutoa, kumfanya mtu wake atoe siri zake, atoe ya ndani aliyokuwa nayo, amweleze, kumbe na yeye nia yake si mzuri. Na hawa wamekuwa wengi sana katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atulinde na shari la wanafiki, na shari la mahasid, na shari la shayatini al-insi wal jin, humul aduwwu fahdharhum.